Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaiona hapa, hii ni dawa kubwa sana na ina miujiza mingi sana na ina kazi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hii dawa unaiona hapa inaitwa mlahe. Dawa hii inaondosha laana. Laana ya aina yoyote. Kama wewe ulishawahi kupewa laana na mamako mzazi na sasa hivi hayupo tena duniani, huna jinsi ya kumwomba msamaha, basi hii dawa inaondosha laana. Kama wewe ulishawahi kupewa laana na baba yako mzazi kwa makosa uliyoyafanya na ile laana umeshindwa kuiondosha, basi hii dawa inaondosha hiyo laana. Hii dawa vile vile inaondosha ahadi. Ulitoa ahadi kwa mganga kwamba mganga, mimi nikipata nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mwisho wa siku matokeo yamekuja kuwa tofauti, maisha yako yamekuwa ni yenye shida, yenye matatizo, yenye mauzauza. Labda ulienda kuchukua dawa za ndagu zile ili uwe tajiri. Sasa mauzauza yamekuwa yanakukuta, watoto wako wanakufa ovyo, yani matatizo hayaishi katika familia yako. Basi hii dawa inaondosha hiyo laana. Kama wewe ulitoa ahadi sehemu mbalimbali ukashindwa kutimiza, basi hii dawa inaondosha hiyo laana. Kama wewe vile vile ulipewa viapo na watu wabaya, na maanisha washirikina, wachawi au mashetani, yalikupa laana, yalikuwekea kiapo kwamba wallahi huyu fulani bini fulani hatakiwi kupona hata akienda sehemu ya aina yoyote mpaka kifo chake, basi hii dawa inaondosha hizo laana kwamba utapona na hiyo mikosi itaisha. Yaani kama kuna mtu alikulia kiapo katika makaburi, amekulia kiapo katika miti mikubwa na midogo, amekulia kiapo wewe usifanikiwe maisha yako katika visima, katika mito mikubwa au maji ya maziwa au baharini au njia panda, basi vile viapo vinakwenda kuvunjwa na dawa hii hapa unaiona wewe hapa. Hii dawa unaweza ukaidharau ni ndogo sana, lakini hii dawa ina kazi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu ya kuondosha laana. Inaitwa mlahe. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Unaweza vipi kuondosha laana na ahadi ambazo uliahidi ukashindwa kutimiza? Maisha yako yamekuwa ni yenye shida, yenye misukosuko, usithaminiki kwa ndugu, kwa jamaa wala marafiki. Yaani unatembea kiasi cha kwamba huna pesa, paka nguo zinachanika, unatembea na viraka, watu wanakucheka, wanakudharau. Una thamani katika maisha yako kwa ajili ya laana tu au kwa ajili ya ahadi. Watoto wako wanapoteza maisha, alafu kila ukimfuata yule mtu ulikula naye ahadi hataki kuondosha ile laana. We kila siku umekuwa ni mtu wa matatizo. Basi suluhisho ni hili hapa. Naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa mimi DR. MUSSA. Unaweza vipi kuondosha laana? Unachotakiwa kukifanya, unachukua kidude kimoja hiki cha mlahe, unakikwangua. Ukishakikwangua unapata ule usembe. Ukishapata ule usembe wa hiki kidude sasa, au unakitwanga vile vile, unatumia kujifusha. Yani unachukua maji yako, ukiamua unaenda kukoga. Ukishakuweza kukoga, unatiania kama unaondosha laana, basi hiyo laana inatoka hapo hapo. Vile vile ukiamua kuchukua hii dawa kwa ajili ya kujifusha kama nilivyohitaji kuelekeza, sasa unachukua kitezo chako na makaa yako, unachukua hii dawa, unatafuta shuka nzito, unajifukiza gubi gubi, ule moshi unavyokupiga wewe, tiania kwamba naondosha laana niliyopewa na wazazi wangu, na leo sina uwezo wa kuwafuata wazazi wangu nikawaambia wakanisikia wakanisamehe. Au naondosha laana ambaye mimi inanikuta watoto wangu hawaishi, vifo haviishi ndani ya nyumba kwa ajili ya mimi kuchukua ahadi za kishirikina ambazo hazina maana yoyote katika maisha yangu. Ndivyo itakavyokuwa. Au naondosha laana mimi ambazo nimewekewa na mashetani na wachawi kwamba siwezi kupona mimi wala kufanikiwa maisha yangu sehemu yoyote. Hata nikienda kwa mganga wa aina gani sitoweza kufanikiwa. Basi hii dawa ndivyo itakavyokuwa, itaondosha laana na vifungo vyote ulivyofungwa. Kwa Kwa tiba pamoja na dua ukiwa nje ya nchi usisite kuwasiliana na mimi DR. MUSSA, bonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.